Kulikuwa na mwana mmoja wa mfalme mwenye sura nzuri kuliko vijana wote wa Israel, mwenye nywele zilizovutia kila aliyemwona, mtu aliyependwa na wengi, lakini aliyeteketezwa na kiburi chake mwenyewe. Hakufa vitani akiwa shujaa, hakuuawa akiwa kwenye kiti cha enzi, bali alinasa kichwa chake kwenye mti, akaning'inia kati ya mbingu na nchi, bila msaada, bila jeshi, bila utukufu. Katika ufalme wa Israel, watu wengi walimfahamu Mfalme Daudi kama mtu aliyempenda Mungu. Lakini kati ya watoto wake wote kulikuwa na mmoja aliyewazidi wote kwa mwonekano. Biblia inaeleza kwamba kuanzia nyayo za miguu yake mpaka utosini mwa kichwa chake hakukuwa na dosari yoyote. Nywele zake zilikuwa maarufu sana kiasi kwamba watu walizizungumzia kila mahali. Kila mwaka aliponyoa, nywele zake zilikuwa nzito na nzuri zaidi ya zilivyokuwa awali. Tunaweza kusema Absalom alikuwa mwenye haiba, mwenye sauti ya kuvutia na mwenye uwezo wa kuwafanya watu wamwamini haraka. Polepole moyo wake ukaanza kutamani kitu kikubwa zaidi, kiti cha enzi. Badala ya kusubiri muda wa Mungu, Absalomu akaanza kupanga siri. Kila asubuhi alikuwa anakaa karibu na lango la mji, mahali ambapo watu walikuja kutafuta haki kwa mfalme. Lakini kabla hawajamwona Daudi, Absalomu alikuwa anawaita pembeni. Kwa upole alikuwa akiwaambia, laiti ningekuwa mimi mwamuzi wa nchi hii, kila mtu angepata haki. Aliwasalimia kwa heshima, aliwakumbatia, aliwashika mikono, na pole pole akaanza kuiba mioyo ya watu wa Israeli. Hakuchukua ufalme kwa upanga kwanza, aliuchukua kwa maneno matamu. Na huu ndio ulikuwa mwanzo wa anguko lake. Siku moja Absalomu akaenda mjini Hebron kwa siri, lakini nyuma ya safari hiyo kulikuwa na mpango mkubwa. Alituma wajumbe kila mahali wakisema, mtakaposikia sauti ya tarumbeta, semeni Absalomu ametawala. Ghafla watu wengi wakaanza kumuunga mkono. Israeli ikaingia kwenye mgawanyiko mkubwa, na habari zikamfikia Mfalme Daudi. Kusikia habari zile, aliumia sana. Hakuwa anaumia kwa sababu ya kupoteza kiti cha enzi, bali kwa sababu mwana wake mwenyewe alikuwa amegeuka kuwa adui yake. Basi Daudi akaondoka Yerusalemu kwa huzuni kubwa, akiwa analia, akiwa amefunika kichwa chake, huku miguu yake ikiwa haina viatu. Mfalme aliyewahi kushinda majitu makubwa, majitu yenye majina, sasa alikuwa anakimbia mwana wake mwenyewe. Baada ya muda, vita rasmi ikaanza, jeshi la Daudi dhidi ya jeshi la Absalomu. Lakini kabla ya askari hawajaenda vitani, Daudi aliwapa agizo moja muhimu sana. Akawaambia, mumtendee kwa upole kijana wangu Absalomu. Licha usaliti wote, Daudi bado alimpenda mwana wake. Vita vilipigana ndani ya msitu mnene wa Efraim. Biblia inatuambia kwamba siku hiyo msitu uliua watu wengi kuliko upanga wenyewe. Katika msitu huo kelele za vita zilijaa kila mahali. Farasi walikimbia wakijiokoa, mapanga yalilia yakigongana, askari walipiga mayowe. Na katikati ya vurugu hiyo, Absalomu akaanza kukimbia juu ya nyumbu wake. Huenda alikuwa na hofu, huenda alijua tayari vita vimeharibika, lakini hakujua kwamba mwisho wake ulikuwa karibu sana. Absalomu alipokuwa akikimbia kwa kasi chini ya mti mkubwa wa mwaloni, ghafla nywele zake zikashikwa kwenye matawi ya mti. Nyumbu akajiokoa akiendelea kukimbia mbele, lakini Absalomu akabaki akining'inia hewani. Mwana wa mfalme aliyewahi kuzungukwa na maelfu ya watu, sasa yuko peke yake msituni. Hana uwezo wa kujitetea, hana uwezo wa kukimbia, hana mtu wa kumwokoa. Kitu kile kile kilichokuwa fahari yake ndicho kilichomwangamiza.
Askari mmoja wa Daudi alimuona Absalomu akining'inia mtini, lakini hakuthubutu kumuua kwa sababu ya agizo la mfalme waliopewa kabla hawajaingia vitani. Jemedari Yoabu habari zikamfikia. Hakutaka kukumbuka shauri la mfalme wala kulisikiliza. Akachukua mikuki mitatu, akaenda moja kwa moja kwa Absalomu na kumchoma akiwa bado hai juu ya mti. Ndipo askari wengine wakamzunguka na kummalizia kabisa. Vita vikamalizika na uasi ukaisha. Lakini swali likaja kati ya wale wapiganaji. Ni nani basi ataenda kumwambia Daudi habari za mtoto wake? Kisha mjumbe mmoja akajitoa na kwenda mpaka kwa mfalme Daudi. Mjumbe yule aliporudi kutoa taarifa ya ushindi, Daudi akauliza swali moja tu. Je, kijana wangu Absalomu yuko salama? Na alipopewa habari za kifo chake, Mfalme Daudi alivunjika moyo kabisa. Akapanda moja kwa moja kwenda chumbani kwake. Akaanza kulia kwa uchungu na kwa sauti ya majonzi akasema, "Mwanangu Absalomu, laiti ningekufa mimi badala yako." Kilikuwa ni kilio cha baba aliyempenda mwana wake mpaka mwisho, hata baada ya usaliti mkubwa.